Bwana apewe sifa sana. Natamani nikwambie kitu kimoja kidogo lakini kizuri. Naomba unipe sikio lako walau kwa dakika chache. Yes. Nataka kusema nini? Nataka nikupe shuhuda ya mtu mmoja ambaye Bwana amemsaidia, ambaye Bwana amemkomboa, ambaye Bwana amemuinua, ambaye Bwana amemweka mahali pa juu. Bwana asifiwe sana. Yes. Kupitia ushuhuda huu natamani na wewe ujiangalie, je, kwa haya maisha yangu kwa nini simtukuze Mungu? Kama hawa amewatendea, je, mimi hatanitendea? Kama huko ameweza kufanya, je, kwangu hatafanya? Bwana asifiwe sana. Alafu baada ya hapo tutaenda mbele ya Bwana. Walau kwa dakika kadhaa tumshukuru Bwana. Haleluya. Haleluya. Kama tuko pamoja fanya hivi. Yes. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia, Yesu alikuwa anapita, hana habari na yeye. Yesu anapita. Yule mtu alikuwa ni kipofu. Ameweka bakuli yake mbele na macho hayaoni. Anasikia watu wanapita kwa wingi wakitembea. Alitegemea kusikia kuna coin, kuna pesa zinatupwa kwenye ile bakuli yake, lakini hakuna kilichokuwa kinawekwa, ila watu wengi wanapita. Bwana asifiwe sana. Akajaribu kuuliza, jamani, ni nani tena huyu? Akatamani kushika miguu ya watu na haoni, anatamani kupapasa, niambie nini kinaendelea. Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Bwana asifiwe sana. Yule mtu alipoambia Yesu anapita, kwa imani yake akasimama, akasema, Yesu mwana wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Akaita, akaita, akaita bila kukata tamaa. Wakamzuia, mwache mwalimu, mwache mwalimu, lakini hakukata tamaa, akamuita. Bwana asifiwe sana. Nini kikatokea? Baada ya pale Yesu akageuka, akasema, hebu nileteni huyo. Wakampelekea. Akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona tena. Bwana asifiwe sana. Akasema, nipate kuona tena. Haleluya. Angalia hapo. Angalia hapo. Ameita, Yesu akaitika, akasikiliza maombi yake, baadaye akamfungua yule kipofu, akaona. Akaona tena. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia nini? Kuna vitu vingi sana tunamwomba Mungu wetu kwa habari ya maisha yetu. Hatupaswi kukata tamaa, hatupaswi kuchoka. Unaweza ukaifikiria furaha ya yule kipofu baada ya kufunguliwa. Je, wewe si bora zaidi? Unaona, una nguvu, unapata na riziki. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usimshukuru Bwana? Kwa nini usiende mbele za Bwana kusema asante? Halo? Halo? Bwana apewe sifa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kama jirani yako amekaa, mguse bega, mwambie simama kwa miguu yako. Tuko kwenye nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Una haja ya kununa, una haja ya kufurahi, kwa maana ni neema iko juu yako. Usiku wa leo, nataka kukuthibitishia, nataka kukuhakikishia namna yako ya kumtukuza Mungu, namna yako ya kumchezea Bwana, namna yako ya kumwimbia Bwana itakuja na matokeo makubwa kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya maombi yako. Jiandae kupokea. Bwana asifiwe sifa sana. Kwa miguu aliyekupa, kwa fahamu alizokupa, kwa maarifa aliyokupa. Halo, natamani kwa dakika chache utembee mahali ulipo kwa miguu yako. Mwambie tu Yesu asante. Tembea tu, mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Wewe unajua alipokuponya, wewe unajua alipokusaidia, wewe unajua alipokulinda. Tembea tu kwa miguu yako, kuwa huru kabisa. Tembea tu kwa miguu yako. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie Yesu asante kwa namna ambayo Umenisaidia kwa kibali ambacho umenipa, kwa neema na rehema ambazo ziko juu ya maisha yangu.
Ndiyo Bwana Yesu, asante, asante Mtakatifu,
Yesu, kwa kibali chako. Mwambie Yesu nakushukuru. Mwambie Bwana asante kwa habari ya familia yangu.
ninakushukuru Elishadai, asante kwa sababu ya siku nzima hii ya leo Bwana, asante kwa ulinzi wako juu ya maisha yetu.
Mwambie asante kwa habari ya maono yangu. Yes, mwambie Yesu asante.
Asante kwamba umekuwa pamoja nasi toka tulipoamka katika vitanda vyetu, na wakati ule usiku mwingine Bwana ambao tunarudisha sifa na shukrani mbele zako Baba, tunasema asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu, asante kwa wema wako na fadhili zako Baba, umekuwa mlinzi wa maisha yetu, umetulinda, umetuokoa na kila ila za adui, umekuwa upande wetu Bwana, kama vile ulivyomponya hata yule kipofu kwenye Biblia.
Yesu. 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 Bwana Yesu, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Yesu. Tazama Bwana kwa ajili ya ulinzi na neema zako Bwana wetu. Bwana ukatulinde, Bwana ukataradadi ndani yetu. Sifa zetu Bwana ukazipokee. Bwana ukapokee. Bwana ukatujalie utukufu katika ibada hii ya kusifu na kuabudu, na achilia ulinzi Bwana kwenye kila kona ya jengo hili, kwenye kila kitu ya jengo hili.
Nasi Bwana tumekuja na mahitaji yetu.
Bwana asante. Yesu tunakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya kibali na neema yako Bwana.
Asante Bwana.
Bwana kwa habari ya anga letu, Roho yako Mtakatifu ikamiliki na kutawala.
Ndiyo Bwana,
Bwana wewe ukasimame, Bwana wewe ukaongoze, Bwana ukaachilie kuabudu kupya ndani kwetu, katika namna ambayo hatujawahi kuabudu, katika namna ambayo hatujawahi kutukuza Bwana, tukacheze, tukaimbe, tukiliinua jina lako Bwana, kwa maana ni wewe.
ukasimame pekee. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Bwana.